Karibu sana mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya online Eneza TV. Siku ya leo ninayo furaha sana kwamba Mungu ametupa neema ya kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye hivi punde ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe kwa majina yake, yeye ni nani na anafanya nini, alafu atasema na sisi neno la kuanza na mwaka. Mimi ninaelewa sana kwamba kuanza vizuri na kumaliza vizuri ni muhimu sana, na ndio maana kwa namna ya kipekee sana Mungu ametupa neema ya kukutana na mtumishi wa Mungu ili aweze kutuambia ni kwa namna gani tunaweza kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Na kabla hatujaendelea, tafadhali naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kujitambulisha yeye mwenyewe ni nani, anafanya nini, alafu tunaweza kuendelea na kile ambacho Mungu ametuandalia kupitia yeye mtumishi wa Mungu. Karibu sana baba.
Asante.
Ninafurahi sana kuwa na wewe katika kipindi hiki.
Asante, nashukuru pia kwa kunialika.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante, ujitambulishe kwa majina yako, wewe ni nani na unafanya nini, alafu tunaweza kuendelea.
Asante.
Asante.
Asante. Ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Edwin Ndundulu. Ni mtumishi katika seminari ya Kilutheri Kidugala kama mwalimu. Kuna fani mbili, upande wa chuo na upande wa sekondari. Asante.
Aha, umesema kuna fani mbili, upande wa chuo na upande wa sekondari. Na wewe unafundisha huko eneo gani? La sekondari au la chuo?
Na upande wa sekondari pia nafundisha masomo ya Biblia na somo la Divinity, manake maarifa juu ya Biblia, na upande wa chuo nafundisha masomo pia ya Biblia, mambo ya ushauri wa kichungaji na hivi maeneo yote, na upande wa sekondari ndio, upande wa chuo ndio.
Ndio. Okay. Kwa hiyo unafanya maeneo yote mawili, unafanya upande wa sekondari na unafanya upande wa chuo. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Asante.
Ninajua na mambo mengi nitamuuliza zaidi siku nyingine kwa namna anaweza kufanya kazi katika maeneo yote mawili, lakini kwa kipekee kwa siku ya leo liko jambo moja ambalo mimi limekuwa linanitafakarisha sana kwa muda mrefu. Kila mwaka ndugu zetu hawa wa KKKT wana kalenda ambao wanaitoa kila mwaka, bila shaka unaiona vizuri kabisa, lakini tarehe 1 mwezi wa kwanza kila mwaka wanacho kichwa ambacho hakibadiliki. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Kinasema, anza yote katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nataka kujua msingi wa neno hili anza yote katika jina la Yesu Kristo kila mwaka ni nini? Ninajua wanaoandaa kalenda ni watu wasomi, ni watu wenye uzoefu, ni watu wenye akili njema. Ninajua kwamba liko jambo ambalo wanaona kwamba ni muhimu sana kuanza yote katika jina la Yesu Kristo. Na mchungaji Ndundulu kama alivyojitambulisha, yeye ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi, anafundisha, lakini pia ni MKKT mzuri na ni mchungaji wa KKKT. Kwa hiyo atatuambia vizuri kwa nini wachungaji au maaskofu au ile kamati maalum inayoandaa kalenda inasema anza yote katika jina la Yesu Kristo. Umuhimu wake ni nini? Tafadhali mchungaji, naomba ukaribie na useme na watumishi wa Mungu ambao wanatazama katika taifa letu la Tanzania, lakini pia katika mataifa mengine kupitia channel hii ya Eneza TV. Useme nasi kwa nini na umuhimu wake ni nini kwetu kuanza yote katika jina la Yesu Kristo. Karibu.
Asante, asante sana. Mpendwa mtazamaji, nirudie tena kuwashukuru wa Eneza TV kunialika, lakini pia kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuingia katika mwaka huu wa 2025. Hii tunasema ni neema ya Mungu. Mara nyingi tunasema kwamba kuna namna mbili za kujifunza juu ya mwaka mpya. Wengine wanasema kwamba mwaka mpya unatukumbusha kwamba siku za kuishi zimepungua, lakini mimi napenda zaidi kuona kwamba mwaka mpya unatukumbusha kwamba tumepata siku mpya pasipo kustahili kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa jambo hili ni la msingi sana, ni jambo la kumshukuru Mungu, na nilifikiri tu tunajihoji kwamba ukipata siku, ukipewa siku unajihoji kwamba kwa nini Mungu ameniamsha na siku ya leo?
Ndio.
Kwa sababu Mungu amekujalia siku. Kwa hiyo badala ya kufikiri kwamba siku ngapi zimebaki, lakini siku hiyo uliyopewa umefanya nini? Kwa ni jambo la msingi. Kwa nilikuwa na maswali mawili ambayo ningeweza kusema kwa nini Mungu ameniweka hai mpaka leo? Unapoamka, kila unapoamka una swali hili. Au Mungu ana makusudi gani na maisha yangu? Kwa ni jambo la msingi unapopewa nafasi kama hii, tunapoingia mwaka mpya tunatafakari mambo kama hayo. Upya mwaka mpya ni kimsingi sio tarehe 1 mwezi wa kwanza tu. Mwaka mpya unatakiwa kuwa kila siku.
Kila siku.
Kila unapoamka ni mwaka mpya, kila siku ni mpya, dakika sekunde ni mpya, saa ni mpya. Kwa hiyo katika hayo yote tunapopewa, ujiulize kwa nini Mungu amenijalia kufika wakati huu, ili utende na kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Amina.
Sasa mtumishi wa Mungu amesema nieleze kidogo juu ya wazo la kalenda linavyosema kuanza yote katika jina la Yesu Kristo. Nifi tuanze hivi kwamba katika maisha, hasa tunapoanza kama hivi tunaanza mwaka mpya, Ni kwenye vichwa vyetu mara nyingi tunakuwa na mawazo mengi, tunakuwa na mipango mingi na mambo mengi ambayo yanatudai kuyatenda. Wengine wametania, wamesema Januari ni miezi migumu sana, inahitaji mambo mengi ya kufanya na nini. Kwa hiyo sasa tunapoona Januari kuna watoto wanataka kwenda shule, kuna mashamba, kuna mambo mengi. Kila mtu ana mipango yake kwa mwaka. Inawezekana mipango ya mwezi, mipango ya nusu ya robo mwaka, mipango ya nusu mwaka au mipango ya mwaka mzima. Sasa unapokuwa na mambo mengi ya kufanya, kwa vyote vile, kitu ambacho ni muhimu sana ili uweze kufanikiwa, kuna kitu kinachoitwa kipaumbele. Sasa kipaumbele ni nini? Tunasema kipaumbele ni kuweka kila kitu kwenye mpangilio kwa kuzingatia umuhimu wake, kwamba kipi ni muhimu zaidi, halafu kipi kifuate. Vyote ni muhimu, lakini kuna kingine kinakuwa ni muhimu zaidi kuliko kingine, kinatangulia.
Kinatangulia. Ndio.
Na kwa maana hiyo sasa unaanza kupanga kwamba naanza na hiki, kitafuata hiki kulingana na uzito, na pengine kile cha kwanza kinaweza kuzaa vingine au sababu ya vingine kuweza kutokeza.
Okay.
Kwa hiyo unapanga vitu vyako kwa mpangilio wa namna hiyo, ili tupate nafasi ya kuelekeza muda wote au kuelekeza nguvu zetu au kuelekeza tuseme umakini wetu katika kutenda jambo lile ili tuweze kufanikiwa.
Okay.
Sasa katika mazingira hayo hayo KKKT imetuletea wazo mwanzoni kabisa, nisema anza yote kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Maana yake kipaumbele cha kwanza kabisa awe Yesu Kristo au Mungu mwenyewe. Kwa sababu kwa nini tunasema Yesu Kristo aanze? Yesu Kristo ni mpatanishi, anatupatanisha sisi na Mungu, na Mungu ndiyo asili ya vitu vyote.
Ndio.
Mungu ndio asili ya baraka, Mungu ni asili ya mafanikio. Mungu alituumba, lakini pia ndio anayetutunza, ndiye anayetupatia mahitaji mbalimbali, bado anaendelea ndio ana mamlaka juu ya maisha yetu. Kwa hiyo usalama wetu na mafanikio yetu ni pale ambapo tumejikabidhi mikononi mwa Mungu.
Ndio.
Sasa kwa sababu sisi ni binadamu, ni wadhaifu, tulishaanguka katika dhambi, hatuna uwezo wa kumfikia moja kwa moja, tunapitia kwa Yesu Kristo ambaye ni mpatanishi, ni kuhani wetu mkuu. Sasa ndio maana nasema anza yote katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Tunajikabidhi kwa yule ambaye ni asili ya mambo yote, yeye ni yote katika yote. Mungu ni kila kitu. Ndio maana tunaanza kwa namna hiyo. Kwa hiyo nilifikiri sasa, kwa sababu hiyo basi nitatoa tu mifano michache katika Biblia jinsi ambavyo somo au wazo hili la kipaumbele au kuanza yote katika jina la Yesu, kwa maana kwamba kuanza yote na Mungu yanavyoweza kukaa.
Okay. Ndio, karibu mchungaji.
Nilikuwa nimeona lile wazo la kitabu cha Hagai. Nabii Hagai alitoa ujumbe wakati Wayahudi wametoka uhamishoni Babeli, baada ya kukaa miaka 70 hivi, takriban miaka 70, ikaonekana wanaporudi nyumbani huku hali ni mbaya, mambo yako shagala bagala, hawajui waanze na lipi, waanze na kilimo, waanze na nyumba, waanze na nini, wakawa wamechanganyikiwa. Sasa kila walio wengi waliona kwamba waanze na mambo ya nyumbani kwanza, kuandaa mazingira, labda mashamba, maisha yao, halafu swala la kuandaa hekalu, mahali ambapo wanaweza kuwasiliana na Mungu wamuombe awasaidie kwa mambo mbalimbali, wao waliona kwamba ni jambo la ziada. Katika kufikiri kipaumbele, wali kama tunaweza kusema mtihani wa kipaumbele uliwashinda, kwa sababu walianza na wao kwanza na yale mambo ambayo ni ya mwisho, kwa sababu kipaumbele maanake ni kuweka mambo ya muhimu mwanzoni na mambo ya mwisho yawe mwishoni, ya kwanza yawe mwanzoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wao waliweka mambo ya kwanza mwishoni, alafu mambo ya mwisho wakaweka mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo Nabii Hagai anawaambia jamani, anasoma, ukisoma ile sura ya kwanza anataja maneno haya, anasema je, anawapa kama changamoto kidogo, anaambia je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Manake jaribu kuangalia kipaumbele chenu kwamba kuna mahali hapajaenda sawa sawa. Na maana ya Hagai, mtumishi wa Mungu, Nabii Hagai alitaka kuambia watu kwamba wamtangulize Mungu, ndiye asili ya mambo yote. Wao walidhani kwamba wanakuwa masikini. Hoja yao ilikuwa ni hii: hatuoni sababu ya kujenga hekalu kwa sababu tuna hali mbaya. Wakati kwa Nabii Hagai alisema mna hali mbaya kwa sababu hamjajenga hekalu.
Kumbe.
Ndio wao wanapodhani kwamba kwa sababu tuna hali mbaya hatuwezi kushughulika na mambo ya Mungu.
Okay.
Hagai anataka kuambia kwamba mna hali mbaya kwa sababu hamjashughulika na mambo ya Mungu. Maana yake mlitakiwa muanze na mambo ya Mungu, Kwa sababu mkitanguliza, mkiandaa hekalu, ndio mahali ambapo mnaanza kumwambia Mungu, tunaomba tujalie mvua zinyeshe.
Okay.
Mungu tunaomba tushindie vita. Mungu tupe nguvu za kutenda kazi mbalimbali.
Okay.
Ndio unafanikiwa katika mambo yote.
Okay.
Wao wakakosea katika kipaumbele, wakaleta mambo ya mwisho mwanzoni na mambo ya mwanzo ambayo ni Mungu wakaweka mwishoni. Mambo ya mwanzo ya kujenga hekalu wakaweka mwishoni.
Okay.
Wakajikuta wamepotea kwa namna hiyo. Hali zao zinaendelea kuwa mbaya, na wakati hali zao zinaendelea kuwa mbaya, wanaendelea kupata sababu ya kutojenga hekalu. Kwa hiyo ndio shetani aliposimamia hapo.
Ndio, lakini hata mimi naona mchungaji, kama ningeanza kujenga nyumba yangu kwanza.
Ni kweli, ni kweli.
Kwamba nijenge kanisa kwanza, nisijenge nyumbani kwangu mahali pa kulala.
Ehe. Ni kweli kuna jambo hilo, kuna jambo hilo la msingi, kwa sababu hata na huwa nampenda sana Mzee Ibrahimu alipoambiwa kwamba nchi hii utairithi wewe pamoja na watoto wako, anasema cha kwanza akajenga madhabahu kabla kujenga nyumba, akajenga madhabahu pale.
Ah, kumbe ni muhimu. Ndio. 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 Okay. Okay.
Kwa hiyo maanake alitambua kwamba hili ndio jambo la msingi.
Mm.
Na wakati fulani watu wengine wanakuja nakuta anasema, anafika mahali kama hapa, anasema jamani, hapa mji umekaa kaja, unamueleza kidogo, alafu anasema kwamba hivi kilabu unaweza kupata wapi?
Mm.
Kwa unakuta yeye kipaumbele ni pombe, lakini kwa mtu ambaye anajua kwamba kipaumbele vinakaaje, basi akifika mahali anaanza kuuliza wanaabudu wapi, kanisa liko wapi?
Ni pombe. Ndio.
Sasa ndio jambo la msingi ambalo litakufanya uendelee kuishi vizuri maeneo haya.
Ndio. Labda mtazamaji utuambie wewe unaanza na nini? Kuna kanisa halijajengwa linapaswa kujengwa na nyumba yako haijajengwa inapaswa kujenga. Wewe ungeanza na nini? Labda utuambie kwenye comment hapo chini ili tuweze kujua vipaumbele vyako ni nini. Lakini mchungaji anasema kwamba ni muhimu sana kuanza na mambo ya Mungu ili mambo yetu yawe mazuri. Ndio, karibu mchungaji uendelee.
Asante. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni hilo kwamba nimechukua mfano huu wa Nabii Hagai na utumishi wake kwa watu wa Israeli kule Uyahudi, Yerusalemu, akiwahimiza kujenga hekalu na kuonyesha kwamba hiki ndio kipaumbele, ndio jambo ambalo mtakuwa mwanze nalo.
Ndio.
Lakini sasa neno lingine ambalo linatupa picha ya habari ya kipaumbele ni ule mstari wa 33 Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, anaposema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yote hayo ni kama ni mafafanuzi yale neno anza yote katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Jina la Yesu Kristo. Ndio.
Kwa hiyo pale sasa Yesu alikuwa anafundisha katika pale mlimani, kwenye mafundisho yake yale yanaitwa mafundisho ya, anasema ya hotuba ya Yesu mlimani. Alipokuwa anafundisha, miongoni mwa mafundisho yake alisema mstari huu ni kama hitimisho. Ukianza kwenye mstari wa 24, sura ya 6 mstari wa 24 pale anataja, anasema hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili.
Wawili.
Wale wahenga wetu walisema kwamba mtaka yote kwa pupa hukosa yote.
Kosa yote.
Kumbe ndio jambo hilo halijaanza leo, na Yesu aliliona kwamba hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Sasa mabwana wawili kwa jinsi ya Yesu ni nini? Ni Mungu na mali.
Mm.
Sasa nilikuwa najaribu kutengeneza kanuni pale, watu wanaanza wengi wanaona kama ni kama tunatenganisha kwamba ukiwa mtu wa Mungu achana na mambo ya mali.
Ndio.
Kanuni iko hivi: ukimtanguliza, ukimtumikia bwana mali utamkosa Mungu.
Ndio. Okay.
Lakini ukimtumikia Mungu utapata na mali.
Okay. Ndio. Ukimtumikia Bwana mali unamkosa Mungu.
Unamkosa Mungu.
Ukimtumikia Mungu unapata na mali.
Ukimtumikia Mungu unapata mali.
Safi. Hiyo imekaa vizuri.
Ndio mambo hiyo, ndio tafsiri ya kipaumbele. Ndio tafsiri ya kipaumbele.
Okay, okay.
Kipi kinaleta mwingine au kipi kinaweza kusababisha?
Ndio.
Sasa kwa mfano unashughulika na mambo ya mali, utamkosa Mungu, alafu baadaye utakosa vyote pamoja na mali utakosa. Kwa mfano umempata Mungu, halafu Mungu akaamua kuzima.
Aha.
Mimi wanasema kuzima kama vile unavyowasha taa ukutani, unawasha unapata mwanga, halafu unaamua kuzima.
Ndio. Ndio.
Mwanga usiwepo. Sasa uhai wetu ni kama mwanga vile. Mungu amekuwashia uishi, halafu wewe unahangaika na mali, akiamua kuzima kama kuswitch off ile taa yake, basi unajikuta huna maisha na mali umewachia wengine.
Ndio. Ndio. Kuzima ile taa yake hakuna kinachoendelea.
Kwa hiyo kwa sababu kumkosa na Mungu umemkosa.
Ndio. Na Mungu umemkosa.
Kwa hiyo umemkosa Mungu, umekosa na mali. Lakini ukiwa na Mungu basi anakujalia vyote. Ndio anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa, hizo mali mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Sasa alipotoa maonyo hayo mwanzoni, anasema kwamba hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili.
Ndio.
Alikuwa anasema anataka tuweke vipaumbele kwamba kipi kinachotakiwa kuzingatiwa kwanza ni cha muhimu, na muda wetu tujikite kwenye hiyo zaidi, na jitihada zetu ziwe hapo zaidi kwanza, halafu mengine yanafuata baadaye.
Ndio. Ndio.
Sasa chini yake kidogo tena kuna habari anasema msisumbukie. Anajaribu kufafanua jinsi ambavyo watu wanasumbukia maisha kiasi cha kuwa na mashaka, yaani wana mashaka kwenye maisha mpaka wanamwacha Mungu. Ni kama vile wanasema Mungu kaa kwanza pembeni, tukimaliza haya tutakuja.
Mm.
Kana kwamba wanaanza kufanya mambo pasipo Mungu. Kwa hiyo wanapokuja kujikita kwenye mambo haya, wanakuja kuona mambo yanaendelea kuwa magumu. Kwa hiyo anasema kwamba msisumbukie maisha. Kimsingi anasema msisumbukie maisha, hamaanishi kwamba tusijishughulishe na maisha. Ila maana yake tusiwe na mashaka kiasi hicho cha kwanza kumtilia mashaka hata Mungu. Tunapokuja kwenye mambo ya Mungu, basi tuna uwezo wa kusema tunafanya jambo moja, sasa ni muda wa Mungu. Basi tunaenda kwenye upande wa mambo ya Mungu. Tunafanya kwa namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ametoa pale mfano, amesema kwamba je, kuna mtu anayeweza angalau katika mahangaiko hayo akajiongezea hata kimo chake? Sasa ile neno kimo nilikuwa nimelipenda sana. Na tafsiri mbili kwenye Biblia, tafsiri za Biblia ziko na tafsiri mbili. Kuna kimo inaweza kuwa na maana ya umri wa kuishi. Umri wa kuishi, wanasema ule umri wa kuishi. Kwa hiyo au wengine wanasema utu mzima, yani ule muda wa kuishi ule. Sasa maana yake nini? Maana yake tungeweza pia kutumia namna nyingine kwamba je, kuna mtu yeyote katika kujishughulisha huko anaweza kujiongezea umri wa kuishi? Kwa maana ya kwamba labda Mungu mimi amenipengea kuishi miaka labda 30.
Ndio.
Au hata shetani huyo anaingilia kati, analeta mambo yake, anataka kunimaliza. Nina uwezo wa kuhangaika mimi mwenyewe bila Mungu ili nijiongezee angalau kwamba baada ya miaka 30 niishi miaka 40.
40.
Au angalau niongeze hata siku moja, siku tarehe ile ambayo nitakuwa niondoke duniani.
Ndio.
Nipambane ili niongeze angalau siku moja pale. Sasa kwa tafsiri ile kwamba Yesu anataka kusema kwamba hakuna mtu mwenye uwezo huo, mwenye mamlaka hayo ni Mungu mwenyewe. Tunao mfano mdogo kwenye Biblia anapotaja habari za mzee Mfalme Hezekia.
Ndio.
Kwamba alipotumwa Isaya, nabii Isaya akamwambia nenda kamwambie tengeneza mambo ya nyumba yako, hakika utakufa.
Ndio.
Yule mzee aligeukia ukutani akaomboleza, akataja jinsi ambavyo amemtumikia Mungu kwa uaminifu, na Mungu akamtuma tena Isaya akamwambia rudi, akamwambie huwa anasema amepata bonus ya miaka 15 zaidi.
kwa uaminifu,
Maana ile tarehe aliyotakiwa kuondoka duniani akaongezewa miaka 15. Mwenye uwezo wa mamlaka hayo ni nani wa kuamua ufe leo uongezewe miaka 15?
Ni Mungu
mwenyewe. Lakini sisi binadamu huo uwezo hatuna. Hata tukihangaika katika mahangaiko yetu yote hatuwezi kuongeza hata dakika moja tu ya kuishi. Lakini Mungu ana mamlaka. Kwa hiyo tukikaa naye, tukimtanguliza yeye, maanake mambo mengine ndio anayetujalia afya njema, anayetujalia nguvu, anayetujalia akili za kuweza kutenda na kufanikisha, kukamilisha mipango yetu mbalimbali ambayo tunaifanya.
Ndio.
Ndio maana alitaja hapo mambo ya mahangaiko ambayo watu wamekuwa nayo. Anatoa pia mfano wa ndege, anasema waangalieni ndege wa angani. Nilikuwa nimefikiri nalo jambo la msingi kidogo kusema. Wengine wametafsiri vibaya, wanafikiri kuangalia ndege wa angani, wanasema tumeambiwa ndege wa angani hawapandi, hawavuni wala hawakusanyi. Sasa nikawa nauliza swali, hawapandi, hawavuni, hawakusanyi ni sawa sawa na hawafanyi kazi? Kuna mahali pengine waliniambia ndio, wengine wakaanza kujiuliza kidogo. Lakini ukweli ni kwamba sio kwamba wale ndege hawafanyi kazi. Tafsiri yake ndege wale hawana kipawa cha kukusanya kwa sababu hawana mikono.
Ndio. Ndio.
Hawana kipawa cha kupanda kama sisi tunavyopanda, hawana mikono.
Ndio.
Wenyewe wanachojua ni kuparua, alivyojaliwa kidogo, akinogewa na pumba pale ni kuparua parua akishiba, na kula akishiba basi.
na kula Kazi imeisha.
Lakini miongoni mwa viumbe wanaoongoza katika kwanza kuamka mapema, kufanya kazi, ni wanasema hata kumsifu Mungu.
ndio, Ndio.
Ndege wakiamka asubuhi mapema
wanaanza kumwimbia Mungu kwanza.
Kila mmoja ametingwa kwanza.
Ndio.
Halafu baada ya kama nusu saa hivi kimya, wako wapi? Wapo kazini kutafuta vyakula. Ila katika kutafuta huko hawajajaliwa kupanda, hawajajaliwa kuvuna, wala kukusanya.
ndio, ndio, Ndio.
Lakini wanafanya kazi kwa namna yao. Ndio ndege hao wanaotengeneza viota vya ajabu sana.
Ndio.
Ambapo wengine wamepatia madigrii na kuendelea.
Ndio.
Kuona ndege huyu anatengenezaje kiota hiki. Anashona vizuri na tayari ameshapima uzito wa wale watoto wake, anatundika kwenye kamti mahali fulani. Ndege wale watoto wake Wako salama.
wako salama, ndio.
Sasa manake anaposema waangalieni ndege wa angani, manake ni wanyama wanaofanya kazi, wanajituma, lakini wanatumaini kwamba tunaweza kuishi hata kama hatuna uwezo wa kupanda, hatuna uwezo wa kuvuna. Tunaendelea kuishi na Mungu anaendelea kuwatunza katika hali hiyo ya kutokuwa na hivyo vipawa vya kupanda na kuvuna.
Ndio.
Anasema ninyi je, si bora kuliko hao mlioumbwa kwa mfano wa Mungu? Sasa ninyi ndio maanake sisi binadamu hatukupaswa kuwa na mashaka. Kama Mungu ameweza kutunza ndege wenye upungufu ule ambao sisi kwa yale ambayo sisi tunayo, wao wanapungukiwa mambo fulani, lakini bado wameendelea kuishi vizuri. Sisi je, ambao tayari Mungu ametuweka, ametuumba kwa mfano wake, lakini pia ametujalia vipawa vingi tofauti na ndege. Maanake sisi tutakuwa tusiwe na mashaka kabisa.
Jinsi Mungu anavyoendelea kututunza.
Mm.
Lakini pia ametoa mfano wa maua, jinsi maua yanaota yapo tu pale, lakini yamepambwa rangi nzuri za ajabu.
Mm. Mm.
Sasa Mungu ndivyo alivyoyajalia na yavika kwa namna ya ajabu.
Mm.
Anasema baadhi ya maua hata Sulemani hakupata bahati ya kuvikwa, lakini mazuri mno.
Mm. Mm.
Anasema kama Mungu anaweza kutunza maua ya kondeni, kwa sisi binadamu ambao tumeumbwa kwa mfano wake ingekuwa zaidi. Cha msingi ni nini?
Tunaweza kutunza zaidi, ndio.
Tujitoe, tumtangulize yeye, kumwamini yeye.
Kumwamini yeye.
Sasa hiyo ndio maana ya kuanza yote katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndipo Yesu anapohitimisha sasa, anapotaja mambo haya, anahitimisha kwa kusema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Tuanze na ufalme wa Mungu. Tunaposema ufalme wa Mungu, tumkaribishe Roho Mtakatifu atuongoze, tutende yale mapenzi ya Mungu, tumtukuze yeye, tumwimbie yeye, tumshuhudie yeye, tumhubiri yeye, lakini pia tuongozwe na neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Maisha yetu yaongozwe na neno la Mungu.
Ndio.
Tunapoendelea kuishi hivi, na yeye anashughulikia mambo yetu, hata ile mipango yetu ambayo tunayo, ikiwa ni ya kilimo, shughuli mbalimbali za maofisini, walimu wanaofundisha, watoto wanaosoma, basi watasoma pamoja na Mungu, mafanikio yao yanaweza kwenda vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nifikiri anaposema kwamba tuanze yote katika jina la Yesu Kristo, maana yake hasa ni hiyo.
Ndio. Ndio.
Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ndio.
Asante.
Ninakushukuru sana mchungaji. Mungu akubariki sana. Kwa kweli mimi nimepata kitu kwamba napaswa kuanza na Mungu, lakini napaswa kumtanguliza Mungu kipaumbele changu katika maisha.
Amen, asante sana. Asante.
Hata kama ni mipango yangu mikubwa ya kufanikiwa, kipaumbele awe Mungu kwanza.
Ndiyo. Mungu kwanza, ndiyo.
Maana yeye ndio chanzo cha baraka zangu, na ananipa afya, ananipa uhai na kila kitu.
Cha baraka zote, ndiyo.
Kwa hiyo mimi nashukuru na nimeelewa sana.
Asante.
Ya, mpendwa mtazamaji, naamini kwamba umepata kitu ambacho kinakusaidia kutembea kwa ushindi na mafanikio makubwa katika maisha ya kwako. Hajasema kwamba umtangulize Mungu usifanye kazi, lakini fanya kazi huku Mungu unajua kwamba Mungu ndio mtoaji wa baraka. Mungu ndio anayetufanikisha katika maisha ya kwetu. Kwa hiyo na kuna mahali na mimi nimekumbuka mchungaji kwamba anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nimeelewa vizuri kwamba kama anaanza na Mungu anayenipa nguvu za kupata utajiri, bila shaka anaweza kufanikiwa sana katika maisha yangu. Lakini hata hivyo mchungaji, nimepata wazo, nimepata swali kidogo. Sijui shida iko wapi, kwa sababu tukiona mtu amefanikiwa kwenye maisha, hata kama ni Mkristo, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni mchungaji, tukiona amefanikiwa kwenye maisha, anaendesha gari nzuri, ana nyumba nzuri, ana watoto wazuri, wanasoma shule nzuri, tunaanza kusema kwamba huyu atakuwa Freemason, huyu atakuwa alienda kwa babu yake au bibi yake kule kijijini.
Ndiyo.
Shida unafikiri iko wapi mchungaji? Ni kweli kwamba nguvu za giza zina nguvu zaidi kuliko Mungu, au tatizo kwa nini tukiona mtu anafanikiwa kwenye maisha tunawahi kusema kwamba huyu mtu ni Freemason au ameenda kutabika kwa wazee wake? Kwa nini hatufikiri kwanza kwamba huyu mtu atakuwa amefanikiwa na Mungu? Nataka pengine ni nje kidogo ya kitu ambacho tumekiandaa, lakini labda utusaidie kwa nini notion iko hivyo. Hata tunapoona watu wakubwa wamefanikiwa tunasema kwamba huyu si bure. Kwa nini hatusemi Mungu? Tunakumbuka Freemason, tunakumbuka kwamba labda ametapika kule kwao. Unaweza kutusaidia kidogo mchungaji?
Ndio. Ndio, ni kweli inawezekana pia ni ndani ya somo, kwa maana hiyo kwamba Yesu aliposema hamwezi kutumikia mabwana wawili, Mungu na mali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wameshachukulia kwamba ukiwa na mali ni kama tayari unatumikia mali. Kumbe kutumikia mali ni pale ambapo mali unaiweka mbele kuliko Mungu.
Ndio.
Ukasahau kwamba mali ni matunda ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Lakini pia kuna dhana, labda nianze mbele mwanzoni kidogo. Kwenye kitabu cha Mwanzo huwa tunasema kwamba Mungu alimpa kazi binadamu mwanzoni kwenye bustani ya Eden.
Ndio.
Halafu dhambi ikaja baadaye.
Ndio.
Sasa kuna watu wanadhani kwamba kufanya kazi na kutafuta mali ni matokeo ya dhambi.
Ndio.
Ni kama laana fulani. Kwa hiyo ni kama mtu wa Mungu basi akae labda awe na maombi tu kanisani, si wapi, basi ni mtu wa namna hiyo tu peke yake. Halafu asijishughulishe na namna ya utafutaji wa mali. Kwa sababu anaanza kuhisi kwamba akianza kutafuta mali ni kama anamtumikia bwana anaitwa mali, kama vile anamkosea Mungu.
Mama anamkosea, anaanza kumwacha Mungu. Ndio, ndio. Ndio.
Kumbe unapotafuta mali pamoja na Mungu, maana tunasema tunafanya kazi pamoja na Mungu. Tunapotafuta mali tutafute pamoja na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo katika masuala ya utajiri au kuwa na chochote, kuwa na mali, maana yake tunaangalia mtu huyu amepata ile mali yake kwa namna gani. Kama amepata kwa kufanya kazi, na nyinyi mnaona anafanya kazi, ni jambo la baraka, amebarikiwa na Mungu.
Ndio.
Halafu pili wanasema labda tunaangalia anaitumiaje ile mali.
Ndio.
Asiitumie kwa anasa, Atumie kwa kuhubiri Injili, atumie kuwasaidia wengine, atumie kwa ajili ya kujijenga mwenyewe pia na familia yake ikae vizuri, ili aweze kufanya kazi ya Mungu vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mambo ya namna, lakini kuna wengine wanatumia labda mali zile kwa kupotosha haki, kwa kufanya maovu, ulevi na mambo ya uzinzi na uasherati na vitu vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni shida, lakini pia ndio hiyo tunasema kwamba kwenye Biblia kuna Injili ya Mathayo inasema kwamba sura ya 5 inasema heri walio masikini.
Ndio.
Heri walio masikini wa roho.
Ndio.
Sasa masikini ni ile hali ya unyenyekevu ya kujiona kwamba ni mhitaji. Sasa watu wamefikiria kwamba umasikini ni kigezo kimojawapo cha kwenda mbinguni.
So cha utakatifu. Aha, aha.
Lakini heri walio masikini ni ile hali ya hata unapokuwa na kitu bado unajiona huna kitu. Unajiona bado unamhitaji, unahitaji Mungu, unamhitaji Mungu au unahitaji mtu mwingine.
Mungu. Okay, okay. Ndio.
Unawahitaji hata wenzako tu.
Ndio.
Unawahitaji wenzako. Yule mtu mwenye mali utegemea ashirikiane na wenzake wanapokuwa kwenye matatizo, kwenye furaha, lakini pia jinsi ambavyo anaona kwamba haya yote amenipa Mungu na mimi namtazama Mungu.
Mungu.
Katika mali zangu hizi bado namtazama Mungu.
Ndio.
Katika mali zangu hizi naendelea kumshukuru Mungu ndiye aliyenipa.
Ndio, ndio.
Basi ukiwa namna hiyo inakuwa ina shida. Sasa watu wamejumlisha jumla, na pengine kwa kuangalia maneno yanasema Yesu anasema ni vigumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu kuliko, anasema ametoa mfano wa ngamia kupita kwenye tundu la sindano na hivi.
Ndio, ndio.
Lakini tafsiri yake ni yule kijana ukiangalia alipopewa wajibu wa kufanya kwenye mambo ya Mungu, aliogopa, alikata tamaa kwa sababu moyo wake ulikuwa kwenye mali.
Kwenye mali.
Badala ya kuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya Mungu. Yesu pale alikuwa anampima tu.
Ndio.
Ukimwangalia vizuri Zakayo amekaa vizuri, anaonyesha vizuri. Anaposema nusu ya mali yangu nitawagawia maskini.
Ndio.
Ikiwa nimemnyang'anya mtu nitamrudishia mara nne. Anasema ule ndio moyo unaotakiwa.
Ndio. Ndio.
Zakayo hakuambiwa atoe mali yote, lakini angalau aonyeshe kujali kwamba nimepanga nusu ya mali yangu niwagawie maskini, nile pamoja na wenye wasio nacho, kwa sababu anasema aliyenipa mimi ndo aliyemnyima yule, na amenipa mimi ili niwajibike kwa yule.
Niye ali ndio, ndio. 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 Okay, okay.
Kwa hiyo watu ni dhana tu kwamba kudhani kwamba labda nikiwa tajiri ni kama vile nimeshaanza kumtumikia huyu Mungu mali huyu au bwana mali, lakini ni vile tu kwamba ukiwa na mali zako unazitumiaje?
Ndio.
Kwanza umezipataje?
Ndio. Ndio.
Umezipata katika njia za mapenzi ya Mungu au umepata kwa njia nyingine?
Ndio. Ndio.
Lakini sasa tusikae tuanze kwa kufikiri mtu amepata kwa njia ambazo sio sahihi, ambazo hatuzijui. Tunaanza kuhisi tu kwamba huyu atakuwa Freemason.
Ndio. Ndio.
Hiyo pia ni dhambi.
Sio nzuri, ndio.
Sio nzuri. Lakini pili tuone, je, yule mtu mwenye mali anazitumiaje?
Okay. Ndio, ndio.
Kama anazitumia kwa utukufu wa Mungu, kwa nini tuna mashaka?
Tumtukuze Mungu kwa ajili yake.
Tumtukuze Mungu kwa ajili yake. Lakini pia tumsaidie mwenzetu asije akaweka moyo wake wote kwenye mali.
Sawa. Kwenye mali zake, sawa, sawa.
Ni hayo tu. Lakini vinginevyo tunafanya kazi pamoja na Mungu na baraka zote.
Nashukuru.
Ukiangalia kina Ibrahimu walikuwa matajiri kweli kweli.
Ndio.
Akina ukisoma habari za Ayubu mwanzoni pale na ng'ombe sijui 500.
Ndio.
Vitu vikubwa vikubwa na mali nyingi sana. Ni matajiri waliokuwepo. Akina Sulemani wenyewe walibarikiwa na Mungu akapata baraka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baraka zinatoka kwa Mungu, hazitoki kwa shetani.
Ndio. Ndio.
Asante.
Ndio, nashukuru sana mchungaji. Mungu akubariki sana, nimepata kitu kikubwa zaidi.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, na natumaini kwamba kwa kweli umepata faida kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo kupata mali sio dhambi hata kidogo. Kupata mali si makosa, lakini alichosema mchungaji kwamba hiyo mali umeipataje? Kama umepata kwa Mungu, safi kabisa. Lakini jambo la pili anasema kwamba unaitumiaje hiyo mali? Kwamba umepata kwa Mungu na unaitumia kwa ajili ya Mungu, hapo maisha yako yako salama. Kwa hiyo tusiogope kuwa matajiri, tusiogope kutafuta, tutafute, lakini huku tukimtanguliza Mungu katika maisha yetu. Na hiyo ndio tafsiri ya kwanza na Yesu Kristo katika maisha yetu. Kwa mimi napenda kukutakia baraka za Mungu, nikutakie kufanikiwa kwema chini ya nguvu za Mungu, lakini nikutakie heri na baraka ya mwaka mpya 2025, na naamini kwa neema ya Mungu tutavuka salama mwaka huu wa 2025. Kabla ya kufika mwisho kabisa, naomba nimkaribishe mchungaji, kama una neno la mwisho la kusema ama unapenda kuwatakia baraka watumishi wa Mungu au watazamaji, alafu tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Asante. Neno moja tu kwamba niwatakie kila la heri kwa mwaka huu mpya wa 2025. Mbarikiwe sana.
Amina. Asante sana.
Asante, asante, asante sana.
Mungu akubariki sana mchungaji. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Tutakukaribisha tena wakati mwingine, tutafurahi kwamba utakubali mwaliko wetu.
Nashukuru sana.
Asante. Mungu akubariki sana.
Asante, hamna shida, asante.
Asante. Mungu akubariki. Heri ya mwaka mpya.